Labda cha kuongezea, mwambie waziri wa afya aongeze ambulensi nyingi, kwa sababu wataokota watu wengi sana wenye nguo za njano.
Lakini yani tukitazama kiuhalisia, inaonekana Young Africans wamepewa nafasi kubwa zaidi. Unadhani nini ni sababu?
Wamepewa nafasi kwa sababu si walishinda. Unajua mpira hauko kama unavyotarajia wewe, kwa sababu mpira huu tunaocheza kwa siku ya leo, ule tulicheza kipindi kile kingine. Kwa sababu sasa hivi kambi yangu kwanza, wakati wanafanya mazoezi kule Zanzibar, ililindwa kwa juu na chini, yani wafanya juu chini, walikuwa wanaingia pale ni wanajeshi tu. Kama waligeuka wao kuwa wanajeshi kwenda kutoa hela kama walivyotoa zamani, wasahau. Kwa siku ya leo, leo wanakufa nyingi na wanakuja kwa matokeo kwamba wanajiamini sana. Yani tatizo ni, yani sisi tumekuja kama hatujui mpira vile, lakini ndio tutawaonyesha pale kwenye Demba la Mkapa hapa.
Labda niwakumbushe kitu kimoja, hata sisi misimu minne nyuma tulikuja kwa kujiamini hivi hivi na wakatusumbua, na sasa leo hii kibao kinageukea kwao, lazima tuwachape 3-0.
Kwa hiyo ukiangalia labda matokeo ya mchezo wa leo kwa vyovyote maybe ameshinda Simba au Yanga, unadhani anaweza kaathiri kwa vyovyote mbio za ubingwa?
Kiukweli kwamba mimi bado nina mbio, kwa sababu ubingwa ni marathon. Kwa hiyo mimi bado na hesabu za ubingwa na hii game leo ndio maana naitaka. Yaani nikikwambia naitaka naitaka tena kwa sababu gani? Lazima nikimzuia napunguza idadi za pointi zake.
Na ukishinda leo mwana Simba, furaha yako tena kushangilia wapi?
Sirudi Morogoro leo. Kitambaa cheupe na ndugu yangu Popo, sirudi leo sirudi.
Kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe na ndugu yangu Popo hapa, mwenyeji wangu. Sirudi leo tatu. Yaani ambulensi waziongeze kwenda ambulensi nyingi za
Yaani hiyo ni furaha ambayo haitoisha siku ya leo. Sisi hatuweki mabango, ila wenyewe wacha waweke mabango yao na wataendelea kuyasoma. Naomba na leo ili bango litasoma upande wao, naomba waendelee kuliweka, sio kasahau. Kwa sababu sisi ni wana Simba na sisi ndio Simba nguvu moja, na leo tunaonyesha nguvu moja ile ile. Hata kama wametufunga timu ndogo ndogo, lakini leo kwa kuja tumekuja kwa jambo lingine ambaye la mtani, na lazima mtani lazima anyoke hapa kwa Mkapa. Tunachapa nyingi kama tulivyomchapa nani huyu Joana alikula sita. Si hakuna mwana Simba ambaye alikuwa anajua kwamba mtu anaweza kala nyingi.
Lakini mambo yakiwa kama alivyo, yani msipotarajia, tunaomba tu msifanye vurugu.
Hatuna vurugu aina yote. Huyo anasema vurugu, yeye ni vurugu zake mwenyewe, atajuana na serikali ya Mama Samia. Sisi hatuna habari na mambo ya vurugu. Sisi ni amani, tukishindwa tunameshindwa. Ndio maana nakwambia kama umefanyaje, ukinipiga, yani ukinipiga kama nimekupiga, na nimekupiga kama umepigwa.
TV3, TV3, game on.